Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa anataka kuolewa Kongo. Wewe inakuwaje?
Ndugu yangu mimi mwenyewe ndo naona hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe ndo naona kama unavyoona. Kwamba hivi wewe unaona kama navyoona mimi au wewe unaona tofauti ninavyoona mimi. Kwa mimi navyoona nahisi ndivyo unavyoona kwamba kaka yake ambao ni si ni kaka yake kweli, si ni wakufikia, si vipi?
Kaka wa mjini mjini.
Mwijaku.
Sasa Msukuma na Muha Manyema.
Wapi na wapi? Huyu ni Mnyamwezi, huyu ni mtu wa Kigoma. Watu tofauti kabisa, Tabora na Kigoma mbali mbali.
Huyu ni kaka wa mjini mjini.
Wale wa mjini eh? Ni kaka kakangu, okay, sawa sawa.
Lakini Mwijaku hapa pamoja na Hamisa Mobetto anatutonya kwamba bwana, inawezekana mwezi muda si mrefu wakaweza kupokea mahali kutoka Kongo. Kwani Hamisa sasa alisema kwamba ndoa yake imeahirishwa kwa sababu ya COVID-19.
Ya COVID-19.
Kwamba kila anapotaka kuolewa
Na majanga linaibuka.
corona hiyo.
Inakuja tena kwa maana yake anapiga chini. Sasa na mbona Mkongo, mbona tujue kumwona anaenda Kongo au
Huwezi ukajua mrago. Huwezi ukajua.
au aliolewa Rwanda ya Burundi, Rwanda, Burundi ya.
Irene Uwoya aliolewa Rwanda. Sasa kwani Burundi. Kwani alienda Burundi? Alikuwa anaenda Burundi?
Kwa maana yake akaonekana yuko kule.
Hamna, alipoolewa ndo akaenda Burundi. Ndo akawa anaenda sasa na
Kwa tutegemee anaweza akapata Mkongo.
huenda.
Tukapata kina Papa,
Sisi tunajua hizo watoto tunasogezea together.
mashemeji mapapa kama kina Kofi, kama kina nani tena nani mwingine.
Manake akiolewa Kongo hao kina Kofi, wakina Fally Ipupa, akina Innoss'B, wote ni mashemeji, anaweza kufanya nao ngoma muda wote saa yote.
Au mashemeji hao. Muda wote.
Si mashemeji?
Mashemeji zetu. Kulingana na maelezo ya kakake wa kufikia ambao ni Mwijaku.
Sasa ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ameposti picha hapo kwenye akaunti yake Instagram, kama ambavyo namuona anatugeuzia kishundu.
Kiwowowo.
Na kuja kusema kwamba vile anajiandaa kupokea mahali kutoka Kongo. Mwijaku huyo. Mwijaku anasema vile anajiandaa kupokea mahali kutoka Kongo, Hamisa Mobetto nitawanyosha.
Kupokea mahali.
Hamisa Mobetto nitawanyosha.
Atawanyosha. Mwijaku atawanyosha wale watu wote ambao walikuwa wanasema Hamisa haolewi. Wale ambao walikuwa wanamchukia mara Hamisa hawezi kumove on, Hamisa atawanyosha. Hamisa sijui ameshamng'ang'ania Chibu D, Simba si nini kama hivyo, atawanyosha Mwijaku. Anajiandaa kupokea mali kutoka Kongo.
Huyu hapa akasema kwamba swara sio kuwanyosha, swara ni je, ataweza kumove on huyo Hamisa wako na kwamba na kuwaacha unaotaka kuwanyosha, msaidie kwanza kwenye hilo then uwanyoshe.
Kwa maana yake kwamba swala sio kuwanyosha
Kwamba yani swala sio kuwanyosha, Hamisa Mobetto ataweza kumove on na kuwaacha hao unaotaka kuwanyosha.
na kuwaacha ambao ni akina nani sasa?
Sioni?
Wakina Simba. Kwamba msaidie kwanza ndugu yako swala la kunanili la kuacha kuwafuatilia wale watu kina Simba ila uweze kuwanyosha vizuri. Hatari.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ni mopani ni.
Kama ni Kongo itakuwa ni Papa Mobimba. Huenda
Mwingine akasema kwamba this girl is extraordinarily beautiful. Kwa staili za nguo ni moto.
ni hatari.
Ila kadada kabisa kanajitahidi sana eti.
Yeah. Alafu na tuseme yani ne nguo akivaa inamkaa nini fresh, kanapendeza sana.
Kana mwili fulani.
Ni mdada fulani anapendeza.
Hivi maana yake kama ndio maana naonaga kina Jacqueline Wolper. Kwa kama unauza labda madera unatakiwa pia unayavaa.
Wewe unavaa yani ili uonekane. So kama nani yule na Esma anauzaga si nini yale makaftana sijui anaitaga si nini, naonaga anaandika si karibuni si mpate si anaitaga jina gani, mimi naonaga sana anaandika si kitambaa au ni si jina la kitambaa nahisi.
Shamsa Ford, Esma. Sisi madera yale. Madera yote. Si ndio?
Anakuta amevaa na yeye yani na wapo na mazake kwa wanatangaza hivyo. Sawa sawa.
Kwa kumbe lazima nawe uyavae.
Lazima uvae kidogo watu wakuone.
Kwa Hamisa naye aga anavaga nguo ambazo pia anaziuza.
Yeah.
Kwa kwamba mna habari kama Lulu kaolewa, msijisahaulishe lakini. Kwamba Mwijaku mna habari kwamba Lulu kaolewa.
Kwa maana yake walikuwa wanahisi Hamisa tena anaweza kuwa anamtaka Majizo. Si ndio hivyo?
Wenda.
Kwamba hivi mna habari kama akishaolewa? Jamani.
Kwa sababu kwamba Mwijaku mahali wapi wewe? Mwijaku acha kumzubaisha skill, kwamba acha kumzubaisha skill wewe. Yesu kwamba si anajifanya mtaalamu wa ushauri.
Mbona ameshindwa kumshauri huyu aache kudanga? Kwamba mbona umeshindwa kumshauri huyu ili aache kudanga aolewe? Akifanya mchezo kazi yake itakuwa kuwazalia watu tu, alafu wengine ndo wanaolewa.
Kwamba Lulu kaolewa.
Anasema mahali kwamba mahali wapi wewe Mwijaku, acha kuzubaisha skili wewe. Wewe si unajifanyaga ni mtaalamu wa ushauri, mbona umeshindwa kumshauri Hamisa aolewe?
Kwamba atakuwa yeye anawazalia afu anaolewa wengine.
asipojiangalia
Kwamba kamzalia Majizo kaolewa Lulu.
Maneno makali.
Atamzalia amemzalia Mondi.
Ndio ile msemo wa nani yule Roma na Stamina. Unabinya binya nyanya unanunua bilinganya. Kwamba mapenzi bwana ni ajabu sana. Unabinya binya nyanya unanunua bilinganya.
Nyanya hizi mbaya sana. Hapo mwisho wa siku unakuja kusema naomba bilinganya hilo. Afu unaondoka zako. Kwa hiyo maana yake asipoangalia atakuwa ni wa kuwazalia wanaume wengine afu wanaolewa wengine.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku umepiga kaka. Atakuwa ametoka na Hamisa nini? Mwingine sasa kwamba utajinyosha mwenyewe. Kwa sababu kwa Mwijaku acha shobo wewe. Mwingine sasa kwamba Mwijaku kumbe na wewe huwa unaunga mkono wanawake wanaovaa hivi du.
Kwa hiyo anavaa sketi fupi nini, tu gauni fupi, kwamba unaunga mkono.
Unaunga mkono wanawake wanaovaa hivi.
Wanakuambia dini nakataa.
Kwa sababu kwamba Mwijaku kaka kama kaka ila si kaka kuona. Kwamba kaka kama kaka lakini sio Kwa sababu kwamba Mwijaku subiri umuoe mwenyewe.
kaka kuona.
Unasikia kwamba unasikia kuolewa ni kwamba unasikia kuolewa ni mchezo nini?
Anisi kuolewa ni jambo la kitoto. Ni hatari sana.
Sasa subiri umuoe.
Amuoe mwenyewe.
Umuoe mwenyewe. Sasa kwamba nilidhani uko na followers wengi ni kufollow, kumbe hamna kitu. Ni kifafa tu. Huyu hapa naona aliyekuja sijui kumwambiaje Mwijaku amekuja kujibiwa. Kwa sababu kwamba Mwijaku Kongo gani tena jamani? Tulikubaliana tuna nyanduana na mtoto wa Tandale milele na milele.
Kwamba sisi hatu move on. Tupo kwa Mondi miaka yote.
Kwa sababu kwamba labda Kongo ya Madari. Kwa sababu kwamba kaka yake mtu ashasema sisi ni nani tubishe.
Tunasubiri pesa kutoka Kongo.
Kwa sababu kwamba Mwijaku huyu humpati na yeye ukiwa jamani. Kwa sababu kwamba Mwijaku atanyoshwa, maana wa Kongo kwa mahali ni kwamba kwa mahali ni kwanza kabisa. Ana maana gani?
Atanyoshwa.
Kwamba utanyoshwa maana wa Kongo kwa mahali ni kwanza kabisa.
Ni wa kwanza kutoa mahali.
Okay.
Kwa maana yake mahali wanatoa fresh. Au Huenda sasa leo ni wa kwanza kabisa.
chap chap. Kwa sababu kwamba Mwijaku umekuwa ukinipa raha sana. Inshallah uwe hivyo kila siku. Kwa sababu kwamba Mwijaku utawanyosha wakati we mwenyewe unakaa kwa demu jamani.
Anakaa kwa demu?
Sasa Mwijaku eti anakaa kwa mke wake.
Kwa mke wake. Kwa maana hana nyumba. Jamani, mbona changamoto sasa?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.